Kweli tumeingia ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu na tulitangaziana na tukahamasishana Waislamu wajitokeze kwa wingi waje tumuombe dua Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu watu wana shughuli nyingi hawakuona umuhimu wa siku hiyo. Ni wachache waliopewa taufiki na Mwenyezi Mungu ndio waliohudhuria, lakini wengi hawakufika. Ndugu yangu, wewe unajifanya bingwa wa shughuli, elewa walioko pale Nguzo Nane tuliokwenda kwa uzuru pale walikuwa na mipango mikubwa na mingi na shughuli nyingi kuliko ulizonazo wewe, lakini shughuli zina mwisho wake. Hapa unahangaikia tumbo tu ndugu yangu. Shughuli rasmi inaanza siku umewekwa kwenye mwanandani, ndio huwa kuna shughuli. Maana huwa tunajidanganya hapa duniani, ukasikia mtu ameugua mwaka mmoja, miaka miwili mfululizo, akifa na sila, alhamdulillah bwana, bora hata hivi amekufa enda akapumzike. Sio tunasema hivyo? Aliyekudanganya nani kwamba amekufa na kupumzika? Akifa mtu anasema bwana alhamdulillah akapumzika, maana ametaabika muda mrefu. Yaani akiingia kaburini ndio kwanza shughuli inaanza. Sasa haya tunahangaika nayo hapa ni ya mpito, yanakusababisha uache mambo muhimu. Siku moja katika historia ya maisha yako ya kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu kwa kushukuru neema na kumuomba dua Mwenyezi Mungu, kwako inakuwa imekuharibia mipango yako ya mwaka mzima. Endelea na shughuli ndugu yangu, lakini shughuli huna. Shughuli zitaanza siku wanaume wenzako watakapokubeba mabegani, halafu wakuweke kwenye mwanandani, wafunikie ubao, wafukie kaburi, waombe dua na kuondoka zako. Hapo ndipo shughuli inaanza. Hiyo mali iliyokwenda kushughulisha wewe kwa ajili ya mke na watoto, ukifa mke hata kutoka kwenye kizingiti cha mlango hatoki, anabakia ndani analia. Na wakati huo huo kuna mipango mbalimbali, wakati mwaka mzima unaugua, kuna watu wameshampa matumaini, usiwe na mashaka kama bwana ataondoka, sisi tupo. Kwa hiyo unakufa, mke wako anabakia chumbani hatoki. Na ndiye moja katika sababu zilizokusababisha wewe uhangaikie hayo maisha, ni kwa sababu mke wako ale vizuri, avae vizuri. Ulikuwa unahangaikia watoto ili walipie school fees, sijui wafanyie nini, wafanyie nini. Siku hiyo huwa tunaona hapa watoto wamefiwa na baba yao mzazi aliyowazaa akawasomesha mpaka wakawa watu, tunaingiza jeneza msikitini, eti sisi tusiokuwa ndugu kwa Uislamu tu ndio tunaingia tunaswalia. Huyo ndugu yako, mtoto wako, mjomba wako, kaka yako, mdogo wako wanabakia kule nje wanasubiria jeneza litoke. Kuna salama hapo? Hamjawahi kuona ndugu anaacha kumsalia ndugu yao? Ndio huyo mtoto umemhangaikia maisha yako yote, asome vizuri, aende shule nzuri, asome elimu ya juu, unahangaika na habari hizo. Siku unakufa, mwenzako amekaa hapo nje anakusubiria utoke, anakwenda mpaka Nguzo Nane pale unazikwa, wanaingia kwenye mwanandani ni wengine, yeye hana habari, mawazo yake tunafikiria ile gari kaka ndio anapenda kuendesha, mimi nitaipataje? Watu wanaanza kupanga mipango ya mali yako wewe, hata kaburi haujafukiwa. Shughuli inaanza pale, unaanza kuhesabiwa hizo harakati zako hizi unazifanya wewe na nazifanya mimi, kuanzia aina ya chumo lolote ulichuma katika maisha yako, ulilichuma katika utaratibu upi na ulitumia katika mazingira yepi. Kwa hiyo mke, watoto, mali, vyote vinabaki. Unaingia kaburini mle peke yako kwa hisani, unafungwa na nini? Na sanda. Matendo yako ndiyo dhamana yako ya kusababisha kaburi lako iwe ni viwanja katika viwanja vya pepo, au kaburi lako liwe ni shimo katika mashimo ya moto. Shughuli zako hizi hizi tuliwatangazia, jamani, njooni tufanye dua, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu. Waliokuja ni wachache kwa sababu ya shughuli nyingi. Jamani, hapa ni mahala pa kupita, hatujafika. Kama kuna mtu yoyote anajidanganya kwamba hapa ndiyo tumefika, basi ajue anajidanganya kweli. Tena anaota njozi hali ya kuwa anatembea barabarani. Unaota njozi hali ya kuwa unatembea barabarani, unasalimiana na watu, unauza duka lako, unaendesha gari lako, lakini upo katika usingizi mzito.
Kwa hiyo mwaka mpya umeingia, tulipaswa sisi Waislamu kukusanyika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio tunatakiwa tufanye hivyo, sio kupiga madebe. Lakini hakuna anayejishughulisha na kufahamu huu mwaka 1440, mwaka wa Kiislamu, ni mwaka upi, una historia ipi? Waislamu hawataki kujua hilo. Kwa hiyo inshallah, kwa haya machache tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshie mughafala tulionao katika maisha yetu haya dunia. Tangazo la mwisho.